Haya mambo manne yanaleta maana au yanaleta jibu la swali linalouliza kaifa tataatharu almujtamaa islamikum, ni vipi unapata athari, ni vipi inapata athari jamii inayotuzunguka kutokana na Uislamu wetu tunaodai. Ni vipi inapata athari jamii inayotuzunguka juu ya sunna tunaidai na njia ya haki. Kwa leo nilipendelea kuhusiana na nyinyi kushikamana na mambo manne tu. Ama jambo la kwanza na jambo la pili na la tatu na la nne, husnul muamala, jambo la kufanya muamala mzuri. Husnul kalami, kuzungumza maneno mazuri. Al-amana, na kuwa na amana na vitu vya watu. Daa ma inda nnasi yuhibbuka nnas, ukiacha vitu vya watu watakupenda watu. Ama jambo lingine as-sidq. Nilipenda tuhusiane machache kuhusiana na mambo ambayo nimeyataja bil ikhtisar. Ama as-sidq, ama jambo la ukweli, hadha al-ibada kad dhakara Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Quran. Ama ibada hii ya ukweli Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja ndani ya Quran, ameitaja mara nyingi mno. Wanasema ahlul ilm, ahlul Quran, qad dhukira as-sidq fi al-Quran 53 mia, mara 153. Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja kalima hili sidq ndani ya Qur'an. Umuhimu ulioje kutaja sidq mara nyingi mno ni jambo ambalo linatakikana kulazimiana Uislamu umuman na watu wa sunna hasan. Jambo la ukweli, watu wadumu na ukweli. Hakika ukweli ni jambo ambalo linapelekea mujtamaa kuathirika na Uislamu wako, watu wakakiri Uislamu wako kama wanavyosema watu wa maneno, wakakusifu wajinga kabla ya wasomi, wakakusifu wenye kukuchukia kabla ya kukusifu wenye kukupenda, kama ilivyokuwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ajmala ma qala rasuluna ani sidq, miongoni mwa maneno mazuri aliyosema mtume wetu Muhammad kuhusiana na ukweli, hadithi hii ni hadithi yake sallallahu alayhi wasallam, inna as-sidqa yahdi ila albir, hakika ukweli unaongoza katika wema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na hakika wema unaongoza paka peponi. Wema ni sababu ya mtu kuingia peponi. Mtu akiwa mkweli ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumshushia rehema zake na akaingia peponi. Kwani ifahamike, peponi hatutoingia kwa matendo yetu, bali kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake. Wa innal kadhba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wal iyadhi billah. Hakika ukweli ni jambo lisilojutiwa. Hakuna atakayesema ukweli alafu kisha baadaye akajuta. Bali mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ameusifu uongo ni jambo ovu litakalompelekea mtu katika moto. Tushikamane na ukweli. Kushikamana na ukweli ni sababu ya kushikamana na dini.
na mujtamaa ukaathirika na wewe na Uislamu wako, mujtamaa ukapata faida na wewe kuhusiana na Uislamu wako. Ama jambo la pili, watukufu wa Islamu, al-amana. Al-amana. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsifu vibaya mtu asiyekuwa na amana, akasema hii ni dalili ya unafiki, kama zilivyotajwa katika dalili nyingi za unafiki, ikiwa katika hadithi nyingi zimetajwa dalili nne. Unafiki ambao ni unafiki mdogo haumtoi mtu katika Uislamu, bali ni madhambi makubwa. Qala rasuluna fa idha tu'mina khana, anapoaminiwa anafanya khiana. Kuwa na amana na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na amana na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika kuwa na amana ni sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Ikhwani fillah, shikamaneni na amana. Hakika mtu aenda kujuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mtume wetu sisi sallallahu alayhi wasallam alishikamana na amana kabla ya utume wake, mpaka watu wakamuita al-amin. Amana ni nini? Amana ni pale unapoaminiwa kutekeleza kwa kile ulichoaminiwa. Nimempa fulani kitu fulani, atakirudisha, basi kirudishe. Nimempa fulani kitu fulani akitunze, basi kitunze. Nimemweka fulani sebuleni kwangu, basi hatachungulia chumbani, basi usichungulie. Al-amana, kile ambacho Waislamu au watu kwa ujumla wanakudhania hutokifanya, basi usikifanye. Hiyo ni kheri kwako wewe siku ya Kiyama. Yauma tubila sarair, hiyo ni siku ya kufichuka siri zote, hakuna siri siku hiyo. Tumtake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo tulishindwa kutekeleza amana za watu. Ama jambo la tatu, kama nilivyotangulia, niliyopenda kuhusiana mimi na nyinyi, kuihusia nafsi yangu pamoja na kuihusia nafsi zenu, ikhwani fillah, husnul muamala. Ayuha almuslimun walmuslimat, enyi Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, husnul muamala, muamala mzuri baina yetu sisi Waislamu, muamala mzuri baina ya sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, muamala mzuri baina ya wanaoswali na wasioswali, muamala mzuri baina ya sisi na wake zetu na ndugu zetu, muamala mzuri baina ya sisi na wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuwe na muamala mzuri. Yaishu almuslimuna alyawm, wengi katika Waislamu wanaishi hivi leo, la yakbaluha, hawaukubali muamala mzuri, illa man rahima rabbih, isipokuwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarehemu. Wengi hawaishi katika muamala mzuri wao na ndugu zao, wengi hawaishi katika muamala mzuri baina yao na wake zao, baina ya wao na wasiokuwa Waislamu, baina ya wao na wanyama. Dini ya Uislamu imetutaka tufanye uadilifu kwa kila kilichopo dunia hii. Enyi watukufu Waislamu, shikamaneni na husnul muamala, na muamala mzuri. Ikiwa nyinyi mtafanya muamala mzuri nyinyi kwa nyinyi, ikiwa mtafanya muamala mzuri kwa nyinyi na wasiokuwa nyinyi, jamii itaathirika na nyinyi, jamii itaathirika na Uislamu wenu. Mtafanya da'wa aliyakuwa mmenyamaza. Shikamaneni na husnul muamala, hakika huko ndio kufaulu kulikokuwa kukubwa. Ama jambo la mwisho, ikhwani fillah, husnul kalami, maneno mazuri.
Ikiwa unataka kuzungumza, kabla hujauzungumza basi jifunze kuchagua maneno. Fi kulli makani maqal, kila sehemu yake kuna maneno yake, kila sehemu ina maneno yake. Wa fi kulli maqali rijal, na katika kila maneno alfadhi ulizozichagua basi zina watu wake. Utakapozungumza na mwanao nyumbani sio sawa utakapozungumza na baba yako, sio sawa utakapozungumza na mama yako, sio sawa utakapozungumza na mkeo au yoyote. Kila mtu ana maneno yake ya kumweleza. Tujifunze kuchagua maneno. Husnul kalami ni sababu ya kufuzu hapa duniani na kesho akhira. Waqala rasuluna fi hadithihi عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون، من سلم المسلمين أو من سلم الناس بلسانه ويده. Muislamu ni yule ambaye kupitia yeye wanasalimika watu kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hawadhuriki na ulimi wake, hawadhuriki na mkono wake. Wa ila hadha, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilayk. Ama baada ya kumaliza hutuba yetu ya Eid al-Fitr.